Live.
Karibu sana, hii ni Wanawake Live kwa mara nyingine tena tunakutana hapa Wanawake Live unayompa mwanamke nguvu na sauti katika jamii. Mimi naitwa Joyce Kiria, ukipenda niite Superwoman. Tunafahamu kwamba siku chache hapo kidogo tulikuwa tuko katika maandalizi ya kubadilisha muonekano wa studio zetu za Wanawake Live kwa sababu tumefundishwa mambo ya branding. Jamani, katika biashara yako hebu jaribu kubadilisha, kuwa mbunifu kidogo, hata muonekano tu utafanya mteja aone kama ni kitu kipya. Mali bila daftari hupotea bila habari. Kwa hiyo tulikuwa kimya kidogo sana kwa sababu maalum, kubadili muonekano wetu wa studio, lakini pia kurasmisha mfumo ambao utawasaidia wajasiriamali hasa wadogo wa kina mama wafanye biashara kwa tija. Mtu kimuuliza biashara yake mwezi uliopita alipata mapato gani, alifanya matumizi gani, aweze kukujibu papo papo bila kuyumba. Alright? Kwa hiyo nikukaribishe sana. Sasa leo kwa kuwa ndio tunaendelea na kipindi cha Wanawake Live, kwa maana ya kwamba tumeanza katika huu mfumo na ni muhimu sana katika swala la kujenga uchumi wa mwanamke. Mfumo huu mpya ni muhimu sana. Vile vile katika mfumo huu tunakwenda kuingia katika fezi ya kutoa mikopo. Mwanzoni tulisema sisi tunataka elimu itangulie, mikopo ifuate. Kwa hiyo tumeshaweka system nzuri na sasa tumeshaanza pia kutafuta mikopo ya riba nafuu. Mpaka sasa tuna mikopo ya riba ya 5%, lakini vile vile unapata grace period, unachukua mkopo baada ya miezi miwili unaanza kufanya marejesho. Hayo yote ndiyo ambayo tunaendelea nayo katika kampeni yetu ya Mwanamke Piga Kazi awamu ya pili. Hii ni Wanawake Live ndani ya East Africa TV, na bila shaka umeweza kuona na kusikia kwa undani tukiongelea mfumo ambao sasa tumeuandaa, mfumo mzuri, mfumo rasmi ambao ni rahisi, mwepesi kwa mjasiriamali yoyote kutumia mfumo huu ili aweze kuendesha na kusimamia biashara zake pamoja na fedha vizuri. Sasa mfumo baada ya kuanzisha katika kampeni ya Mwanamke Piga Kazi zinazoendelea, tayari mfumo tumeanza kuutambulisha. Ukonga pia tumeanza kutambulisha mfumo wetu, na katika kutambulisha mfumo ni pamoja sasa na watu kujiunga katika mfumo wetu wa vikundi ili waweze kupata mikopo ya riba nafuu na masharti rafiki kabisa. Kwa hiyo karibu kwenye semina zetu kwa ufupi kabisa.
Asante sana dada Joy kwa mafundisho mazuri. Kwa kweli tumepata mwanga. Kama mimi ni mojawapo nimepata mwanga, ninafurahi sana. Swali langu nauliza. Kwa mfano, niko mkoa wa Morogoro na nina maeneo huko na nina watu huko ninaofahamiana nao wengi tu na nina mji huko. Je, naruhusiwa kuanzisha kikoba huko mkaja kunitembelea?
Nashukuru sana kwa swali lako zuri, na huenda likawa pia ni kwa faida wengine. Ni kwamba kama nilivyotangulia kusema, hivi vikoba vya Wanawake Live ni kwa sababu ya kumonita. Hizi semina tumezifanya sasa hivi ni mwaka wa pili tunaenda. Sasa tunataka tukitaka kuangalia hivi wale wote toka tumeanza kuwasaidia, je, walisogea? Maana watu watakuja watafurahi wakisikia, lakini wakienda wanapiga hatua. Maana kusikia ni jambo moja, kwenda kulitendea kazi ni jambo lingine. Kwa hiyo ndio maana sisi kama waratibu tukaona hapana, tunafanya nini ili haya mafunzo tunayotoa ya ujasiriamali tuweze kuona na kushika kwamba kweli hatukupoteza muda, kweli wale wakina mama tumeweza kuwavusha.
Nashukuru sana, nitachukua namba yako ya simu. Na mimi hapa pia ni mwenyekiti wa kikundi cha kina mama cha Winners. Tuko wamama kama 48. Pia nitakutafuta kwa mambo mengine zaidi. Ubarikiwe sana.
Sasa mfumo baada ya kuanzisha katika kampeni ya Mwanamke Piga Kazi zinazoendelea, tayari mfumo tumeanza kuutambulisha na kukaribisha sana kwenye kampeni ya Mwanamke Piga Kazi Pugu. Kwa muda wote tulikuwa tunafanya kwanza elimu mpaka sasa tunaenda mwaka wa pili. Jamani, hakuna mtu hajasikia Mwanamke Piga Kazi. Uongo kweli? Kwa maana hiyo sasa sisi wenyewe tumeshajiridhisha kwamba tukimpa mtu mkopo na tukamwekea system au tukamwekea huu mfumo wa kudhibiti biashara yake na matumizi yake, huyu mtu hawezi kuwa na mikopo mia mia. Huyu mtu hawezi kuanza kufaulisha mikopo. Huyu mtu lazima akue kibiashara, tuone mafanikio yake binafsi, ya familia na ya jamii yake.
Akina mama oye! Akina mama safi! Jamani, mimi niwashukuru sana, sio nafasi hii kuwashukuru sana kwa kujitokeza siku ya leo. Pia napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana kwa kuwa mmekuwa mkinisikiliza sana, mmekuwa mkiniheshimu sana. Ukienda kwenye maeneo mengine ni ngumu sana kwa kiongozi kuita akina mama na kuwa wengi kiasi hiki. Mimi ninawashukuru sana jamani.
Meya wa jiji la Dar es Salaam kuweza kuja na kuweza kutupa sapoti ile tu ya kufika katika ile kampeni kwetu ni sapoti kubwa sana. Ametambua kama serikali ni kitu gani tunakifanya, na vile vile ameona ashirikiane na sisi katika kuendelea kuwasaidia wakina mama.
Wakina mama, nyie sasa hivi ndio mnaendesha familia zetu pale nyumbani. Wakina mama, nyie ndio mmekuwa nguzo katika familia zetu. Wakina baba sasa hivi tumechoka, hatuna kitu. Sasa wakina baba, niwapongeze sana kwa kazi kubwa mnazidi kufanya, kwamba mmekuwa nguzo katika familia zetu. Wakina mama, mnajua nyinyi ndio mnawapa watoto wetu nauli, uongo kweli? Wanapotaka kwenda shuleni. Wakina mama, mnajua unga ukikosa, wakina mama nyinyi ndio mnahakikisha kwamba kinapikwa pale nyumbani, uongo kweli? Wakina mama, enzi za zamani za kuwakandamiza zimepotea. Wakina mama, nyinyi ndio baadaye mnakwenda kuimarisha taifa letu. Hivyo nyinyi ni taifa kubwa sana.
Kampuni ya Vegeta inatoa bidhaa za viungo mbalimbali vya chakula, na viungo vyao ni vizuri, viungo vyao vinakurahisishia kupunguza muda mwingi. Wakina mama wengi tunajua tunavyotumia muda wa kuandaa chakula, lakini viungo vizuri vinaleta ladha tamu katika chakula na vinakurahisishia kutumia muda mchache katika kupika, kuiandalia familia yako chakula, na chakula kikawa kizuri, kikawa bora. Kama ulikuwa una watu ambao wanapenda kula nje ya familia, kupita kwenye vibaba vijiwe vijiwe kule kula kabisa, akija nyumbani anachungulia hivi chakula, basi ukitumia Vegeta ndugu yangu, hayo matatizo yameisha kabisa.
Tunaita msosi kwa sababu ni mchanganyiko wa viungo kwa ajili ya kuandaa mchuzi wa mboga yako. Hivi vimegawanyika katika aina saba. Kuna mboga za majani, kuna nyama ya ng'ombe, kuna nyama ya kuku, kuna kwa ajili ya maharage, na pia kuna kwa ajili ya kupika sosi ya nyama, kwa ajili ya kuandaa nyama ya kusaga, na ya mwisho kwa ajili ya kupika nyama ya ambayo ndani yake imechanganywa na nyanya. Na hii pia matumizi yake ni tofauti vile vile. Ukishachemsha nyama yako, kama siku umeandaa maharage mfano, umechemsha maharage yako, unachukua hii kiungo kwa ajili mchuzi mchanganyiko kwa ajili ya maharage, unachanganya kwenye maji ya uvuguvugu, unakoroga kisha unamimina kwenye maharage yako ambayo umeshayachemsha. Usiongeze chumvi. Viungo vyetu vyote tunawashauri watu wanaotumia usiweke chumvi. Unatakiwa uonje kwanza mboga yako, kisha ndipo uangalie chumvi kama inatosha, kwa sababu ndani ya hivi viungo vyetu vyote kuna chumvi. Hivyo yakupasa uonje kwanza mboga yako. Ukiona chumvi haitoshi, unaruhusiwa kuongeza. Unachukua chumvi yako pembeni unaweka, lakini kama chumvi inajitosheleza kwenye viungo vyetu, hakuna haja ya kuongeza chumvi. Asanteni. Vegeta kama Vegeta, tunaamini kwamba wapishi wengi wa majumbani na wanaomiliki migahawa wengi wao ni wanawake. Hivyo basi tukasema kwamba tuwapatie wanawake fursa, kwamba wanawake waliojiandikisha majina yao leo wataenda katika maeneo ya makazi au sehemu mbalimbali kukutana na wanawake wengine kuanzia 10 mpaka 15. Watawaeleza juu ya Vegeta na namna ya kutumia viungo vya Vegeta. Na wakishaelewa na wakaandaa msosi au vyakula kwa kutumia viungo vya Vegeta, watatutumia sisi ofisini picha kupitia WhatsApp wakionyesha kwamba wamekutana na wanawake 10 hadi 15 Wameandaa chakula kwa kutumia viungo vya Vegeta, na kupitia hizo picha ambazo atatutumia, yule ambaye ametutumia sisi hiyo picha ndiye atalipwa 20,000 kama zawadi yake. Gharama ya viungo vyetu si kubwa, kwa sababu tunajua kwamba kwa hali ya uchumi, na tunataka kwamba viungo vyetu watu wasione kama vile vina gharama kubwa sana. Tumeona kwamba kama ile ya cubes, Vegeta cubes nzima inauzwa 2,000, lakini ukichukua kile cube kama cube chenyewe kitauzwa kuanzia shilingi 100 mpaka 200. Sisi kama kampuni ya Vegeta tunapenda kuwashukuru sana Wanawake Live kwa sababu kupitia wao leo hii tumeweza kukutana na wanawake wengi katika eneo hili la Pugu, na pia wanawake hao wameonyesha kabisa kupenda kufanya kazi na kampuni ya Vegeta, na pia wanawake hao wameonyesha kwa kupokea viungo vyetu kwa moyo mkunjufu. Kwa kweli mimi kwa niaba ya kampuni ya Vegeta nawashukuru sana kampuni ya Wanawake Live, na ninashauri kampuni zingine zifanye kazi na kampuni ya Wanawake Live kama wana malengo na nia ya kufanya kazi au kukutana na wanawake.
Tunashukuru sana uongozi wa Kwamanyosa kwa sapoti kubwa ambayo wameitoa ndani ya Wanawake Live kupitia kampeni yetu ya Mwanamke Piga Kazi kwa kuweza kufanikisha swala hili, kwa kuweza kufanikisha kampeni yetu na azma yetu ya kuwasaidia na kuwakomboa wanawake kiuchumi. Hii ni Wanawake Live na tuko katika muonekano wetu mwingine kabisa wa Wanawake Live, ni katika kuhakikisha unaboresha muonekano wako, muonekano wa biashara yako, muonekano wa bidhaa yako. Ufanye ili mteja aweze kuona kama kuna ubunifu, kama kuna kitu kipya. Habari ndio hiyo, ndio mambo ambayo tumefundishwa kwenye Mwanamke Piga Kazi. Kila mtu anaangalia katika eneo lake, aboreshe nini, afanyeje ili biashara yake iweze kuvutia. Nasi ndani ya Wanawake Live tumekuboreshea, tumekubadilishia muonekano kidogo, mambo mengine pia mazuri yapo kama kawa. Sasa baada ya kuweza kuona semina ambazo zinaendelea za Mwanamke Piga Kazi zikiwa na mfumo sasa rasmi, tukiutambulisha mfumo wa namna ya kusimamia biashara na fedha, pia tunaingia katika mfumo wa kupata mikopo ya riba nafuu. Nimesema kwa sasa tuna mkopo wa riba 5% na masharti yake ni kuwa katika mfumo wa vikundi. Sasa vikundi vimeshaanza kufika katika ofisi zetu za Wanawake Live na Hawa Foundation ambazo ziko hapa Tegeta Nyuki. Kwa hiyo karibu uweze kwa ufupi kabisa kuweza kujionea yale ambayo yanaendelea au yanajiri katika mambo ya kampeni ya Mwanamke Piga Kazi.
Nimepata mtaji, lakini ndani kuna unga, kuna mchele, japo kuna mafuta ya kula na sukari. Ile ingetusaidia sana wanawake. Lakini kweli mikopo tunapewa, lakini ndani nako kuna mafuriko. Sasa ile faida inakuwa ndogo, matumizi ndani ni makubwa. Dada Joy, yaani hapo ndo wanawake tunapokuwa vichwa vinatuuma, na ndio maana majukumu sasa hivi tunayo sisi kina baba. Hata mtoto akiumwa hakujali, utajijua mwenyewe, na mwanao anaumwa utakaa hivi hivi, basi ule mtaji unaanza kuchukua. Ukienda hospitali unaambiwa hapa 50,000, ushakopa 30, 20 umetoa pale. Gengeni faida zingi, basi unachanganyikiwa, biashara unafanya hata 10, faida zenyewe zote zinaishia kwenye majukumu ya familia. Kwa hiyo ndio akiba unaiweka hakuna. Sasa mimi naona hapo mngetusaidia sana.
Ipo hapo tunawasaidia, ndio maana sasa hii elimu hii ndio elimu mama. Hicho ulichosema chote kiko hapa, kwamba huyo mume unayemuona leo, kwa mfano akidondoka,
Inakuwa kwako mwenyewe.
fanya kwamba hebu mwambie binti, yeye ana mume eti, hebu mwambie wewe vipi?
Kweli kabisa. Ni kweli uliongea mwanangu ni zuri. Ukiwa na mume, kuna mume wa msaada, kuna mume hana msaada hata ukiwa na nini. Kwa wangu mimi mamangu nilibahatika, alikuwa ni msaada sana. Alikuwa anaenda China, anaenda Urusi, anaenda wapi, anarudi. Kwa hiyo kila kitu nilikuwa naletewa mle ndani na kula kwa ratibu, kwa kuandika, kuona maandiko yako pale. Unaona? Lakini alipokufa nilinyang'anywa mpaka kanda mbili.
Asante, ndio hapo nilipokuwa napasubiri.
Mimi wifi yangu alikuwa ni yule alikuwa na mbunge wa wilaya ya Bagamoyo, alikuwa anaitwa Hassan Mburume, mdogo wake ndiye alinioa mimi. Lakini huwezi kuamini nilipita katika stroke kali sana.
Pole.
Nikaenda, nilikuwa nyumbani nimejenga Mbeya, Usangu, nikamfuata mamangu Zambia, nikamrudisha Tanzania, nikaja kununua mashamba Ifakara hizi ya Gulamali. Nimeenda, nilianguka, alafu nilikuwa mzee, nilikuwa naitwa na miaka 89. Picha ninazo.
Haya, sasa nadhani kwa kufupisha
Wewe tufupishe.
Kweli.
alichokisema mama, Huko ndio hatutaki wanawake waende.
Sawa sawa.
Kwamba leo unataka kuwa na ule mtazamo wa utegemezi, yani kwa kuwa yupo unataka yeye afanye. Sisi tunataka wakina mama, sio kwa makusudi, lakini tufanye kama hawapo. Fanya kwamba wewe ni mwanamke mjane, si utaishi?
Ndiyo, nitaishi.
Huyu mama kapambana, aliteleza kwa sababu alikuwa ashakuwa tegemezi. Baba anafanya mambo yote, amedekezwa, mahaba moto moto, si ndio?
Ndiyo.
Mimi nikileta vitenge vya Kongo niko naweka tu hela napeleka, naenda kujenga, nampelekea nyumbani, najua mambo mazuri, lakini
Lakini mambo yatakuwa hivyo hivyo. Umeelewa eh? Kwa hiyo sasa huu mfumo huu unakujenga kujitegemea.
Ndiyo.
Na masharti ya hii mikopo ni lazima uwe na biashara. Kinachokopeshwa ni biashara yako, sio wewe. Iwe ni biashara ya kikundi, iwe ni biashara yako binafsi, lakini unaweza kukopa ukiwa ndani ya kikundi. Hilo ni la kwanza. Na kikundi kitakopeshwa kama kikundi, na mtu mmoja mmoja atakopeshwa, lakini anakopeshwa biashara, sio mtu. Sasa unakuta wakina mama wanakuja na hawana biashara, eti wanakuja kukopa mtaji. Kama huna biashara kabisa, unakuja unasema unakuja kukopa ili ufanye mtaji ili uweze kukopa. Sasa hapo tutazungumza na wataalamu wetu ambao wako kwenye masuala ya fedha ili waweze kutufafanulia zaidi, lakini kwa leo kwa sababu ya muda tutazungumza na mwanamama ambaye yeye ni miongoni mwa hao wanawake ambao wanakuja wameingia katika kikundi ili waweze kupata mikopo kama mtaji, lakini kwa sasa hana biashara.
Mazingira ya kazi. Mazingira ya kazi yanakuwa magumu kwa sababu unakuta ile namna ya uandaaji wa biashara, namna ya uandaaji wa ofisi inakuwa ni sio nzuri sana. Msingi unakuwa chini, unakuta mtu anapokuja anataka hiki, wewe una hiki. Kwa hiyo inakuwa kila akija mteja anakosa hiki, umeshampoteza. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto katika biashara. Isipokuwa biashara ninayoifanya ni kutafuta oda kwa mafundi, kwa watu mbalimbali ambao wanakuwa group ambalo linafanya kazi ili niweze kuwapikia. Nikisha kubaliwa ndo narudi nyumbani kwangu kuwapikia, lakini biashara ya kwenye kijiwe sina, ofisi kama ofisi. Na ndipo nikaona kwamba nifike kwako nikueleze kwamba ninatamani kuwa katika haya magrupu nayotuhamasisha wanawake tufanye kazi, lakini sasa sina ofisi na mikopo au kumwezesha, unawezesha biashara, ni jinsi gani utanisaidia niweze kutoka katika hii hali nilionayo. Kwa mfano kipindi cha mvua hakuna mafundi, hakuna vikundi vya kufanya kazi, kwa hiyo nakuwa nimekaa tu. Jinsi gani nitagonga, jinsi gani nitapeleka hisa, jinsi gani nitapeleka marejesho, nakuwa sina. Kwa hiyo inakuwa ngumu, na ndipo sasa nikatamani sana kukutana na wewe ili nikueleze kwa uwezo uliokuwa nao, kwa namna ambayo nimekuona ukisaidia wanawake na kuwanyenyua, nikatamani uninyenyua kwa jinsi hiyo.
Bado tuko pamoja ndani ya Wanawake Live hapa East Africa TV, na sasa ni habari njema kwa wewe ambaye una ndoto za kuwa kwenye media, unataka kuwa superwoman, unataka kuwa mwanaharakati, unataka kuwa kwenye harakati kama hizi. Wanawake Live inakupa fursa ya kuja kuhosti kipindi hiki hapa. Tayari fursa tumeiannounce kwenye mtandao wetu wa kijamii Instagram pamoja na Facebook. Instagram unaweza kutupata kwa Wanawake Live Media, Facebook unatupata kwa Joyce Kiria Superwoman. Tumeshasema kwamba tunajiandaa kutafuta hosti wa kipindi cha Wanawake Live. Tulitafuta hosti wa kipindi cha Wadada Center, kipindi kile cha wafanyakazi wa majumbani, na Leila yupo, amepatikana kutoka Arusha, lakini kupitia tu mitandao ya kijamii ameweza kupata fursa. Aya, sasa hivi kutafuta hosti wetu wa Wanawake Live tutatumia njia zote kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia hapa tutakuhabarisha, ila jitahidi kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii kwa sababu mara nyingi tunaweka taarifa nyingi pale, kwa sababu pale ni kila siku, kila siku, kila wakati, wakati wowote. Kwa hiyo usije ukapitwa. Habari ndio hiyo. Nani ana uwezo wa kuvaa viatu vya Superwoman Joyce Kiria? Nani? Kama uko tayari, jipange vizuri, fuatilia hizi habari kwa karibu ili uweze kunyakua fursa hiyo. Na tunaamini ya kwamba siku zote mambo mazuri ambayo yanaanzishwa yanapaswa kuendelezwa. Tumefanya kazi nyingi nzuri ambazo zimesaidia jamii yetu, wakina mama, familia zetu. Hizi kazi inabidi ziendelezwe. Kwa hiyo tunajiandaa kupata watu wengine ambao watakuwa ni wazuri zaidi, wanaoweza kuchukua ya maono na kuyapeleka mbele. Hiyo ni habari njema, au sio jamani? Basi mimi nikushukuru sana kwa kuwa nami katika Wanawake Live siku ya leo. Mambo ni mazuri kwa kweli, katika kuhakikisha wakina mama wanasimama kiuchumi.
Jiandae siku ya Jumatatu ndani ya ofisi zetu za Wanawake Live hapa Tegeta Nyuki, wakina mama wanakuja siku ya Jumatatu. Wakina mama ambao wanataka kuja kupata fursa za Mwanamke Piga Kazi, kwanza mikopo ya riba nafuu, lakini pili kupata huu mfumo wetu wa namna ya kuendesha na kuisimamia biashara na fedha. Wanafika hapa. Utaratibu wetu ni kikundi cha watu 10 wanaofahamiana, sio watu 10 mnaobebana bebana huko. Hizi ni fedha jamani, fedha za watu, za mikopo. Kwa hiyo tunataka zile changamoto ambazo akina mama wanakutana nazo za mikopo maeneo mbalimbali, kufaulisha mikopo. Mtu ana mikopo 100 kidogo, anakopa huko, anarejesha kule, anachukua kule, anarejesha kule, mikopo imemfanya amekuwa mtumwa. Huku tuziondoe kwa kuhakikisha unafahamu vizuri kusimamia biashara yako na fedha zako, lakini pia unapata mikopo ambayo haikusumbui. Sio unakopa unaambiwa uache rejesho la kwanza hapo hapo kabla hata pesa yenyewe hujaenda kuizungusha. Sasa huo mkopo au ni nini? Kwa hiyo karibu sana siku ya Jumatatu, muweze kufika ofisini kwetu kwa ajili ya kujiandikisha mkiwa kikundi cha watu 10. Kwa maelezo zaidi tupigie simu 0753 787126, 0753 787126. Nakushukuru sana sana sana, na washukuru sana Vegeta kwa kutusapoti kuandaa kampeni ya Mwanamke Piga Kazi. Shukrani sana. Nishukuru sana pia saluni ya Toto Beauty ambayo iko Mbezi Beach kwa kuweza kutusapoti kwa namna moja au nyingine masuala ya makeup. Tunawashukuru sana. Vile vile nishukuru sana duka la Chicks Fashion Kinondoni. Wako pale Kinondoni Manyanya. Mavazi yote ambayo umeona nimevaa kwenye clip tofauti tofauti, nguo zote zinapatikana pale Chicks Fashion Kinondoni. Na ama kwa hakika nilipendeza sana. Basi tukutane wiki ijayo hapa hapa, tuendelee kukaza, tuendelee kupambana kuhakikisha mwanamke anajikomboa kiuchumi, anasimama, anakuwa na sauti, anakuwa na nguvu, anakuwa anajiamini, anakuwa happy, hana msongo wa mawazo, anajiamini, ana furaha. Jamani, asanteni. Bye bye.